Nasikianga vibaya sana hata naona kama Mungu amenidharau. Stigma yenye napitianga, huwa napatanga shida, watu kunichukia sana sana wakati nimekosa pesa ya kurudi hospitali kufungwa. Juu na dress yangu after one day narudi. Sa wakati zinapoanza kunuka, unaona watu hata tukipitana na wao wanaweka mikono yao kwa mapua. Sa unaona kama haezi weka mikono kwa mapua ni kitu ingine, naona ni mimi. Majina ni Dorothy Nyakio kutoka Kirinyaga County, Kirima Village. Nimekuwa na muda mgumu sana na mkubwa kutoka kuanzia kuzaliwa. Nilipata hii nakuanga na shida ya ngozi kutoka kuzaliwa, lakini si kuzaliwa hivyo. Nilipata hii shida kwa siku 2 after kuzaliwa. Nimepitia mashinda mengi sana. Shida ilianzia kwa mguu mmoja, ikawa kama ka pimples. Nikarudishwa hospitali Kerugoya General na nikalazwa, nikatibiwa, ikaisha. Ikahama, ikakuja kwa hii mguu ingine ya left. Alafu ndipo daktari aliamua atume mama yangu huko Nyeri na nikaenda na nikalazwa. Nikaendelea na madawa na madawa, shida hiyo ka pimples ikaisha. Sasa ndipo ilitokea ingine, hiyo shida ikaenea kuenea mpaka ikashika mwili mzima. Acha niseme hii nimepitia mashinda mengi juu mama yangu hata kutengwa na watu sana sana, sana sana mpaka kwa baba yangu. Anamtenga sana juu ya, na nasema anamtenga juu yangu juu vitu zenye walikuwanga nazo ziliisha juu yangu kunipeleka hospitali na kutibu. Mpaka wa leo anasemanga ati alipata shida juu yangu, na huwa anamtusi sana. Hakuna neno jambo hawezi sema mbaya mbele yetu, hata kunichukia sana sana. Wakati nilipata mtoto alisema saa alianza shida sana mpaka kumtusi, kumpiga mbele yetu. Alafu kumwachisha inakuwa shida. Alafu kukosa kupeana chakula, anapoenda kukunywa pombe zake anakuja tu kutusiana, kutusi mama yangu pamoja na mimi. Acha niseme naumianga sana juu hii shida yangu yenye vile niliambianga nisipate stress, lakini kuepukana na stress siwezi. Juu wakati ninapopata shida na uchungu mingi, napatanga uchungu mingi kwa vidonda. Dawa zenye natumianga na zinakataanga kutoa kazi, inabidi tu nidungwe mashindano ndivyo uchungu iishe.
My name is Beatrice Gichuru. I'm a nurse in Kerugoya Medical Center. I've been involved in nursing this beautiful lady called Dorothy Nyakio. Huyu patient tumekuwa na yeye from, she has been coming to our hospital since 2015. Nilianza kumnurse 2016 when I joined here. She has a very rare skin condition And hii condition inafanya akuwe na vidonda kwa mwili, ikipona one part inatokea ingine, so she is forced to come to the hospital for every alternate day for dressing. She is solely dependent on the mother, who is a peasant farmer and a casual laborer. Sa huyu msichana anakuja na mashida mengi ya pesa. Saa ingine sisi nurses na wafanyikazi wa hospitali tunakuwa forced kumsaidia kulipia fare, anakuja alternate days, tunachangia with the help of the hospital management kumlipia kadi ya NHIF, na saa ingine tunasaidia tu mama na kenye tunaweza cha kuwapatia chakula. Recently she delivered a baby boy 6 weeks ago, na due to her skin condition matiti akaanza kutoa vidonda wakati ananyonyesha, so amewasha kunyonyesha. She has a very big burden of caring for that baby sababu ya kukosa diapers na kukosa maziwa NAN. The baby is too young, anatakikana kutumia NAN because she is not able to express breast milk and also to breastfeed. And we have been trying our best, and we are glad that if we get somebody else who can chip in, especially for the help of the baby, in terms of helping the mother to care for the baby. Tumekuwa tunasaidia sisi upande wetu wa dressing, na kuna wakati anakaa siku mbili tatu because of lack of fare. In fact, kuna wakati amekuja hospitali hizo vidonda vikiwa na maggots, mpaka we had to look for her wherever she was because of lack of fare ya kuja hospitali. And the hospital directors have been kind enough to help her in renewing the NHIF card, which sometimes covers for her when she's admitted in the ward. Otherwise, for outpatient services, we help her wherever we can, and also plus the treatment.
Sahii mtoto wangu anapitia maneno makali juu haezi nyonya, anapitia mambo magumu sana juu hata mama yangu hananga job. Kitu yenye alikuwa anatoa ni kuzunguza hii sabuni kidogo kidogo, kuuza akipata 20 hivi, akipata nini, ndiye anagawanya ya chakula, ya fare ya kukuja hospitali, ya chakula, anajaribu kusaidia huyo mtoto. Unaona hata hana jambo lolote la kupata pesa za kununua hiyo kama nani. Sasa vile ningetaka kusaidiwa na mtoto wangu apate hiyo maziwa na tena diapers. Tena kwangu ningetaka kusaidiwa kwa kupata fare kila ya kukuja, yaani isiwe kuna wakati inaweza fika nikose fare ya kurudi hospitali. Alafu kuna NHIF card inakosanga wakati mwingine kunafikanga inakosa pesa ya kutibiwa, unaona imekuwa kidogo. Sasa kuna wakati ilikuwa kukawa siwezi tibiwa juu haina pesa za kutosha, juu kila dressing natumianga 10,000 every alternate day.
Watazamaji wetu, leo tuko Kerugoya Medical Center na umejionea masaibu vile watu wanakuwa na matatizo mengi. Leo mimi hata sina la kusema, mengi mtayatoa kwa Bwana Murimi. Bwana Murimi, njoo, mimi nimeshindwa na kusema chochote.
Hello good people. Na leo tuko Kerugoya, Kirinyaga County. Na leo tuko na huyu mrembo. Na this lady anaitwa Dorothy Nyakio. Na Dorothy alidevelop a rare skin disease when she was just 3 months. This skin disease condition inaitwa Epidermolysis Bullosa. Hata sijaisikia.
And she has been affected by this rare condition, the whole body. Naambiwa ako na mtoto wa 6 months. Now she cannot breastfeed because ngozi yake imetoka yote, mpaka nipple za matiti zimetoka. Now this young lady anauliza tu mtoto wake aweze kusaidika because amepata hospitali yenye inaweza inamsaidia hapa Kerugoya, but she's telling me her concern and her fear na stress yake kubwa saizi ni mtoto wake. Ako nyumbani na mama na ananiambia hata chakula hana as we talk. Na request yake ni tuweze kusaidia mtoto aweze kula, kunywa maziwa na kuwa na diapers. And I know we can do this. So let's come together, let's support Dorothy. She needs our help. And it is painful. Nimemwangalia mwili mzima kutoka mguu, mkono, kichwa, shingo na mpaka shingo. Hizo ni nini bado ni fresh. Vidonda ni fresh. And she's a beautiful baby, lady. Ambia alikuwa na goal as a young girl. She's only 26. But her dream is shattered because of this rare condition. Let's come together. Let's support this young lady. God bless you as you purpose to support. And as you say, service to humanity is service to God. And this is another opportunity to serve God. And may God bless you as you purpose to support Dorothy and her kid. God bless. Kerugoya Medical Center na nimemeet sister ya Dorothy na nimeona pia shida the same imeanza kwa mkono, kwa mguu, kwa shingo, the same same thing ilianza ya Dorothy. And that's why I'm calling you in. Let's support this family and utapona. Sasa utapona, usijali. Unama uko class 8. Na mama uko mkuu unataka kuwa pilot. I'm here with the pilot. Don't worry, utapona. She want to be the pilot. She has dream. Sister yake alikuwa na dream, but hiyo ugonjwa imemsukuma sana. Saizi ako hosi. Now this lady, she's still young, class 8, and she's determined to be a pilot. And I know we can make this happen. Usijali, tutakupeleka hosi. Sasa, tutakupeleka hosi. And I'm with the mom. Huyu ndio Mama Dorothy, na ananiambia amesumbuka sana na Dorothy from the time she was 3 months ndio shida ilianza, na amepitia magumu, amepitia magumu. Na ameniambia mpaka mama, hii maziwa kupata ni ngumu, kupata ni ngumu. Na huyu mtoto ana njaa, ana njaa, umesikia akilia.
Kwa tumpe maziwa. Alikuwa analia because chakula ni shida kupata. Na ananiambia hivi shida yake kubwa ni huyu mtoto because hawezi enda kwa shamba na because hawezi achia mtu mtoto. And it is painful, it is painful. And again pia chakula ya kumfeed ya diapers ni shida. Kutoka hapa mpeleke clinic ni shida because she has nothing coming. Ananiambia mzee amewa reject na mzee pia amekuwa, I think juu ile depression, mzee ameend up kuwa alcoholic. Akipata kitu kidogo pombe, akipata kitu kidogo pombe. I think pia amepatwa na hii challenge ya mtoto wake aligonjeka. Huyu mwingine imeenda the same. Huyu mtoto mgonjwa amemletea mtoto. You can imagine as a father ile kitu unaweza kuwa ukipitia. So ako depressed. The mother mwenye anakuwa sasa ndio amebakia ndio hero. You can imagine how depressed he is. Huyu ni mzee amempiga, amekuwa mlevi. Huyu ni watoto wamegonjeka, ameletea mtoto mgonjwa. You can imagine. But I know tumesaidia na even this one will do it. So thank you as you purpose support this family. Acha tutembee na mtoto, acha tukue na huyu mtoto. Let's support this family. I know it is possible. Let's do something. So thank you as you help us support this family. And God bless you. And as you know, the hand that giveth receiveth more, and is more blessed to give than to receive.
Kwa majina naitwa Jane Muthoni. Huyu mtoto ni wa msichana wangu ambaye ana matatizo ya mwili, hawezi kutoka kitambo alikuwa na mashinda ya mwili, na kwa sasa ako kwa hospitali na hawezi nyonyesha sababu ana mashinda ya ngozi, na hawezi nyonyesha sababu hata hii matiti yake ina mashinda ya vidonda, na tumekaa muda mrefu. Kwa sasa ako kwa hospitali na sina kitu ya kupatia huyu mtoto. Ni mtoto wa wiki 6 na napata shida sana sababu anataka maziwa hii ya nan, na sina pesa, siwezi fanya kazi, na kitu yote kinatakikana kwa nyumba, hata kukula ni shida sababu siwezi enda kwa vibarua, sababu nashughulika na vibarua tukaona daily meal ya kila siku. Na kwa sasa niko na shida sana. Nauliza kwa sasa kama kuna mtu ama watu wanaweza kutusaidia na maziwa ya mtoto, diapers na hata kitu ya kukula, sababu siwezi hata fanya kazi kwa shamba, maana huyu mtoto nimeachwa na yeye na siwezi enda mahali. Na yule ambaye anaweza saidia kale kasichana kangu kandogo kana shida pia, na sasa tunakaa hivyo na hatuna mtu wa kutusaidia. Tunaomba usaidizi kwa watu wa Kristo wenzetu watuhurumie ili haka katoto kaweza kukua vizuri. Kama mzazi napitia mashinda mengi sana, sababu hata maneighbors wametupatia majina mengi sana kwetu hapa nyumbani. Wanaona kama tumelaaniwa, wanaona hata wanasikia ile tunaitanga kenyiria, sababu hao watoto saa ingine wanakaa na nikikosa pesa za kuenda hospitali, akikaa siku moja anaanza kutoa harufu. Sasa unaona watu wote wanatutenga, hawataki kukaa na sisi, na wakaendelea tu kutuona kama watu wa mashinda sana. Kwa hivyo tunakaa hivyo, na hata huyu mzee wangu, mtoto mbamba wa watoto wangu, aliwa reject na hawasaidii chochote, hata hataki kusikia hata ugonjwa wao, anaendelea tu na mambo yake ya kukunywa. Na tumeteseka sana kwanza na hizi Hizi chakula za kukula na hata elimu na hata mambo ya hospitali, na kama hata haka kasichana kangine kanakaa hivyo tu sababu ya kukosa pesa. Kwa hivyo naomba tu usaidizi, hata serikali yetu ikiweza kutusaidia na kusaidia watu kama sisi, watusaidie.
Naitwa Anne Murugi, nasomea shule ya Ngaru Primary School.
Nasikia uchungu sana nikiona hao watoto wangu wakikaa namna hiyo, lakini ni tu naendelea kuomba Mungu tu anisaidie, maana nikiweka hiyo akili ya kusema ati wamerogwa, nitaona nitakaa vibaya na moyo wangu utapata ugonjwa. Kwa hivyo naendelea tu kuomba Mungu ili siku moja anisaidie ili watoto wangu wapate kupona na waweze kukaa kama wasichana wengine. Wale tunakaanga nao, hata watu wetu walinitenga kiasi sababu ya haya magonjwa, sababu tumekaa sana, wanaona nawasumbua sana. Sasa ni kusaidiwa tu na wale wanatuhurumia, wakatuhurumia na pengine transport, sababu mama wa huyu mtoto anaendanga kwa hospitali, anatumia fare kila siku na anatumia madawa. Sasa wakaona na nitawasumbua na wakani reject. Kwa hivyo hata watu wa family hawa, yani walini reject kabisa, na hata wana baba yao, lakini hata baba yao anaendelea tu kutu reject. Wakaona kama tumeleta matatizo hapa, lakini naomba Mungu tu anisaidie ili nikae nao, sababu sitawatupa, na nikasema tu Mungu nisaidie. Vile nauliza ni kama nitaweza saidika, kwa sababu hii kadi ya NHIF ndio tunatumianga na inatusumbua sana. Kama kwa sasa tulikuwa na deni kubwa, na hata watoto hawa watoto wagonjwa wakaanza kuteseka, maana kadi haina pesa, na tukaona mtu wa kutusaidia kama mwezi mmoja hivi. Kwa hivyo nauliza hata ili tusaidike na watoto waendelee kukunywa dawa, tusaidiwe na hata kulipiwa hiyo kadi, sababu hatuwezi saidika bila kadi hiyo ya NHIF, sababu hatuna pesa cash, na hata hatuwezi pata hata ile shilingi kubwa ndogo sana ya hata pana ndo hatuwezi pata, maana kama sasa siendi hata kibarua, nakaa tu nyumbani na kusaidiwa na chakula na watu wenzangu wale watatuhurumia.
As I say, service to humanity is service to God. This is another opportunity to serve God. God bless.